Nayo zaidi, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine, athari za kuwa na hizi roho za wanyama ndani yetu. Njia nyingine ni ya kutazama vitu vinaitwa katuni. Bwana Yesu asifiwe. Enda ukajisomee hii katika maandiko, kitabu cha Ayubu mlango wa 3 25 na 26, inaongelea kuhusu vitu vya kuogopesha. Sasa kuna filamu zinazotisha maisha yetu, lakini tunasema ni michezo ya kuigiza tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hizi filamu zinaleta ama zinaingiza roho ndani yetu kwa namna gani? Ukisoma hapo katika kitabu cha Ayubu 3 anasema kile ninachokiogopa ama ni kichacho ndicho kinachonijilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba unaangalia picha ama filamu za kuigiza za kutisha, unaogopa ama roho ya uoga inakuingia. Alafu sasa the same same spirit kama ilikuwa ni ya uuaji inakuingia na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Inaanza katika mwili, inamalizia katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Jana uliangalia movie ya Kinigeria, mtu anachukuliwa kama, alafu anachukuliwa anaingizwa kwa chupa. Imekuwaje? Ama ile ya kuwa umeenda kitandani kwako ukitaka kulala hivi, mtu anakuja amekusimamia hapo, unapiga nduru, unakimbia, unaenda, lakini ni filamu. Kwa hivyo hautaondoka kwa kile kitu, utaendelea kuangalia. Amen. Usiku unaanza kuota hivyo, maana sasa umekishika na hizo roho za uoga ambazo zinaletwa na vitu kama hizo zinaanza kukuingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii iko katika filamu za kiutu uzima na hata zile za watoto ambao tunasema ni cartoons. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinafundisha maovu mengi. Amen.
Amen.
Zinafundisha unyama mwingi. Juzi nikasema unamnunulia mtoto wako toy gani na anaanza polepole tu, anatarajia fanyeje waanguke, manake aliangalia kwa movie akifanyiwa hivyo wanaanguka, na anaona ni mchezo tu. Asipopata mafundisho huyu anaendelea kukua akijua kwamba kushuti mtu ni kitu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kesho akiangukia mahali kuna bunduki anajaribu tena, ameanguka. Yes. Herode alipoona kwamba wamefurahia alipomuua nani? Yohana. Akaona Wayahudi wamefurahia, akasema kwamba sasa sikukuu hii tunamaliza na Petro pia. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa ameona ni jambo limependeza. Amen. Sasa mtoto naye anaanza kwa filamu, anaona ti ti ti, wanaanguka. Lakini kwa ground haoni chochote ambayo ni maiti, kwa hivyo hatishiki. Anaona ni kitu ya kawaida. Akija kuangukia hiyo na yeye anajaribu, imekuwa kesho sema sasa nimeona yule ameua mmoja, alafu baadaye nikaona ametokezewa na wengi, ameenda kujaribu huko pia na amekuwa ni muuaji. Amen.
Amen.
Zina mafundisho ila zina impact ama zinaingiza roho. Kwa hivyo tuwe makini sisi wenyewe na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaangalia nini? Wanajifundisha nini kutoka kwa hivyo vitu?
Kasema pia njia nyingine ni kuumwa. Kuna wadudu wanaouma. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimalize na huu ushuhuda kidogo. Juzi nilipokuwa nyumbani, sijui kama sikumbuki kama nilitoa huu ushuhuda, lakini nilipokuwa nyumbani tukawa tumelala, nyumba yangu haijapigwa plasta, bado ni mawe mawe zina mashimo mashimo. Sasa tumelala pale ndani ya nyumba, ghafla nikasikia mke wangu anapiga kelele, akikemea na kusema ameumwa. Kaamka, kawakisha taa, akasema nimeumwa na inge mkubwa sana na ameniuma hapa, kisha nikamshika nikamtupa. Kitu ambacho kilinishangaza ni kwamba tulikuwa tumejifunika neti, lakini yule inge tulimtafuta tukamkosa, na hatukuchelewa kuwakisha taa wala kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilitarajia kama huyo inge amepata nafasi ya kuingia kupenya penya mpaka kuingia kwa neti, akichukuliwa akitupwa, hata toka nje ya hiyo neti, atabaki pale pale ndani. Tulipendua magodoro, tukaondoa neti, tukaangalia, nikasachi kwa ukuta, sikuona inge. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa sababu ya fahamu hizi. Kaanza kufikiria, huyu inge huyu ambaye ameuma mtu alafu haonekani tu ghafla hii hapa, ni inge wa namna gani? Nikaomba, kachukua mafuta nikayaombea, nikampaka pale mahali, lakini anaumwa, anaumwa ile ya kushtuka kidogo hivi, kama ameshtuka unaweza sema kwamba anapata ile kitu ingine. Amen. Nikasikia wasiwasi, lakini kwa sababu hizo fahamu nikaendelea kuomba. Nikasema ngoja nikatafute dawa. Nasikia mafuta ya taa ni dawa, na sisi hatuna mafuta ya taa kwa nyumba, tuliyapeza kitambo. Nikasema ngoja niende kwa mke mwenza kule nikaulize kama yako. Kaenda akauliza, akapata, akapaka hiyo mafuta na akaumwaumwa kiasi, lakini kisha akapata usingizi akalala. Asubuhi, hata I think ilikuwa ni siku ya Christmas, tukaendelea na shughuli zetu, lakini moyoni mwangu nimebaki nikiombea lile jambo, manake linanishangaza. Inge amepotelea pale kwa neti, haonekani, hajulikani ameenda wapi, na tulikuwa ndani ya neti. Nikakaa huko, niliporudi nikamuuliza, pale mahali ulipoumwa na huyo inge panaendeleaje? Wangapi washaumwa na inge? Haya, muna ufahamu gani kuhusu kuumwa na inge? Maumivu yake inakaa muda gani? 24 hours na imeenda, ama itaendelea kuja ikija? Sasa mama, kuna ehe. Ehe. Haya, huyu aliumwa ikakaa mwaka mzima, lakini kawaida ya hawa wadudu wakali wakikuuma, ile duration ambayo inajulikana ya kawaida ni 24 hours. Hata mimi najua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ule ilitulia, kumbe baadaye yeye hakuniambia, lakini iliinuka tena ikaanza kuuma na pakafura pale mahali. So nilipomuuliza akaniambia palikuja pakafura tena na pakaniuma vibaya sana mpaka nikawa nimesikia kushtuka. Cha kushangaza hakuniambia, lakini mimi nilikuwa nikiomba, maanake nilikuwa ni jambo la kunishangaza. Amen. Na nilikuwa katika roho yangu ninashuhudiwa kwamba huyu hawezi kuwa ni inge wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ameuma mtu tukiwa tumezingirwa na neti, lakini saa hii hatumpati, hatumuoni hapa. Nimetafuta mpaka kwa ukuta, sijamuona. Akasema no. Na Nilikuwa najua athari ya kuumwa na wadudu kama hao wasiokuwa na wa kawaida. Sasa mara nyingine tunaumwa na wadudu kama hao, lakini wametumwa kutoka ulimwengu wa roho waje kutuwekea vitu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Imetupasa tuwe macho, maana hiyo roho ikiwa imekaa ndani yako, unaweza kuanza kuona mambo yanabadilika katika maisha yako. Amen. Tatu. Njia nyingine ni ya kujichora tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kujichora kazi, unaona unagusa umechora. Amen. Tuna ufahari wa kuchora vitu ambavyo mara nyingine tunaelewa, mara nyingine hatuelewi. Nimekaa mbabe, nakaa simba, ninachora simba hapa kwa mkono, watu wakiniona simba. Amen. Nimekaa mbabe, ninachora ile mchoro wa kopa na mshale chwa. Sijui kama sasa hiyo ndio mapenzi yaliyoraruliwa na mshale ama ni vipi ama namna gani? Michoro kama ile ambayo tunaiiga mara nyingine huenda ikawa tunajua maana zake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ili niondoke. Mambo ya Walawi 19:28, mtu atusomee hapo haraka. Walawi 19:28. Haitupasi kuweka alama kama hizo, maana zina attract. Shetani anaenda na alama ama symbols, ishara fulani fulani za utendaji kazi wake. Amen. Hapa tumekuwa tukionyeshwa ishara, mara nyingine tunaombea mtu analipuka, anajaa na roho ya mashetani, alafu anaanza kutuonyesha vituko, ishara fulani fulani ambazo zina maana yake. Hata hiyo michoro pia ina maana yake. Soma
Mambo ya Walawi 19:28. Msichanje chale yoyote katika nyama ya mili yenu kwa ajili ya wafu.
Usichanje chale ya aina yoyote katika mili yenu kwa ajili ya wafu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa imeenea sana sana.
Wala msiandike alama milini mwenu, mimi ndimi Bwana.
Wala msiandike alama milini mwenu, maana mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli, taifa lililokuwa limechaguliwa na Mungu, walikuwa na mapenzi kama hayo, na kila mara walipokuwa wameashi na kuenda kwa miungu ile mingine, walikuwa wanafanya vitu kama hivi kwa ishara ya loyalty ama mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ninampenda mtu fulani sana, mpaka sasa ninamchora hapa kifuani kwangu, yuko moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Waliokufa wakawa wanakumbukwa kwa jinsi hiyo, na ikawa pia ni ishara ya hiyo loyalty. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo ukienda mtandaoni, vitu kama hivi bado vinaendelea, mpaka mara nyingine unasema puzi mtupu, kama vile ambavyo ilikuwa mwanamke akiolewa anaenda anabadilisha mpaka kitambulisho anaitwa Esther. Bwana Yesu asifiwe. Anatolewa kutoka kwa Esther Bena mpaka kwa Esther sijui ni zero. Alafu kesho ameachwa, kitambulisho inasema bado ni zero, na amerudi kwa Dena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajichanja chale ama unajichora alama ya huyu mtu ambaye hujui amebeba nini, lakini umemkubali, umemkaribisha maishani mwako. Amen. Chochote kinachooperate kwake kinaanza kuoperate na kwako pia. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanajua kwamba hapa huyu mtu alikaribishwa. Amen. Ni kitu gani kinakuunganisha na baba yako? Damu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata utoke hapo uende Amerika, wewe bado ni wa sijui ni Wanjala ama ni wanani, Wafula. Bwana Yesu asifiwe. Kipimwa hiyo damu unaonekana Wafula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wafula hatatoka kwako, maana ulimkubali kwa njia ya kuzaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakubali vitu kama hivyo vingine vinaingia ndani yetu ama vinafanya kazi ndani yetu kupitia kwa kuviwekea alama kwamba mimi ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nilibatizwa mimi kule kanisa yangu ya kwanza, chukuliwa maji, sijui kama ilikuwa ni maji ya sampuli gani yale, kama ilikuwa ni ya mfereji ama ilikuwa imetoka wapi. Ambiwa kwamba tunakubatiza wewe, unaitwa Edward Charo Kombe. Bwana Yesu asifiwe. Leo umejua kwamba nilikuwa naitwa Edward. Amen. Hiyo ndio jina yangu ya kwanza ya kubatizwa nayo. Amen. Nikabatizwa kwa hiyo kanisa. Sasa si ni ishara tu ya maji ilipitishwa hapa, lakini mnajua kwamba imebaki hapo hiyo. Amen. Alafu sasa wengine wanaweka kabisa chale. Zamani dada zetu walikuwa wanatumia chale kama urembo. Bwana Yesu asifiwe. Sikumbuki dada yangu nani yule, lakini kwa sababu tulikuwa na uhuru mwingi wa mama walikuwa hawajifuniki vizuri. Najua dadangu mmoja ambaye hii tumbo ilikuwa imechorwa kama sijui inaitwa ni kibuyu kile, lakini ni chale tu mpaka unajiuliza, yaani hivi ulienda kuvumilia ukachanjwa zote hizi? Ushaona kibuyu kilichochanjwa? Sasa alichanjwa tumbo yote, yani inakaa urembo. Bwana Yesu asifiwe. Zamani zile Mungu alijifanya haoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa anaangalia kwa sababu anajua unapokaidi neno lake ole wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hatupaswi kuweka alama hizo, iwe kwa ajili ya waliokufa ama kwa ajili ya mapenzi yetu sisi na miungu ya ulimwengu huu ama watu wa ulimwengu huu, maana yeye ndiyo Bwana. Amen. Simama kwa miguu yako.